Bosi,
Ndio kijana wangu.
Vijana wenyewe ndio hao hapa hivi.
Ndiyo bosi, tupe kazi, tunakuahidi hatukuangusha kwa chochote.
Ukitupa kazi, tunafanya kazi na tunamaliza kazi.
Ndiyo bosi.
Una uhakika wanaweza kazi hao?
Naweza kazi. Maana kila kazi ili uingie kwenye hii kazi lazima ufanye kazi. Kuna vitu tayari nimeshawafanyia na wameweza kuvifanya.
Boss, labda nikutoe tu wasiwasi. Tupe kazi. Unatuamini tu, utafurahi mwenyewe.
Hakikisha unamgawia kila mmoja majukumu yake.
Sawa bosi. Inabidi nifuate.
Safi sana. Kijana wangu namwaminia. Kila ninachomwagiza anafanya kama inavyotakiwa. Kazi nzuri sana.
Mbona unazunguka sana?
Sijazunguka, namaanisha.
Unamaanisha nini?
Ni miaka 2 sasa. Kama ni supu tayari imeshaiva.
Supu? Unamaanisha nini kaka? Kaka anamaanisha nini kuniambia hivi? Amenipa wakati mgumu sana.
David mdogo wangu.
Naam kaka Alex.
Kazi ya leo imeenda vizuri sana.
Yes, of course.
Kama siku zote ingekuwa kama hivi.
Lakini kaka, inabidi tuwe makini sana.
Usihofu kuhusu hilo.
Unaweza tukaendelea na msosi.
Basi tuendelee.
Frank, mbona mawazo sana?
Kawaida tu kaka. Kaka karibu.
Asante.
Shikamoo kaka.
Marhaba, mzima lakini?
Mimi mzima.
Sawa sawa.
Za huko kutoka kaka.
Asi sasa namshukuru Mungu. Frank.
Naam kaka.
Pole sana kwa kilichotokea.
Asante.
Hata hivyo mimi na wewe tumechangia mama tu, lakini sio baba. Kwa hiyo hata kifo cha mzazi wetu tulichelewa kukipata. Pole sana.
Nahitaji majonzi tu.
Sawa boss.
Nahitaji kazi ifanyike usiku wa leo.
Sawa boss.
Kamata hii.
Naenda kumaliza kazi.
Haraka sana.
Hapa ndo nyumbani. Kwa hiyo utamuona ndio.
Karibu nani?
Kakako. Oh, Frank.
Naam kaka.
Unalala?
Kwa nimejipumzisha tu kaka. Tupo kaka.
Asante sana. Frank.
Naam kaka.
Nilikwambia nitakutambulisha mdogo wetu.
Ndio. Ndio.
Dada, kama nilivyokuambia nakuja kutambulisha kwa kaka yetu. Sawa? Nadhani mtasalimiana leo, mtafahamiana. Si ndio? Dadangu, kama nilivyokuleta hapa ngoja kutambulisha ndugu yetu, kaka yako. Naomba umsalimie kaka yako.
Kaka nyoko. Hivi wewe haujui hata salamu? Hivi kaka unanileteje li mtu alijua hata salamu? Yaani lipo lipo tu kama chapati.
Basi.
Na maana huwezi nani kunisalimia mimi kama kaka.
Basi. Naomba usalimie vizuri.
Yaani kaka mimi ndo maana waga nakaaga nakwambia. Unanileteje li dada alijua hata kusalimia? Hivi huyu ni dada kweli huyu? Au umeliokota okota huko sijui umeliokota wapi? Mimi kaka siwezi kuwa na lidada lishamba lishamba kama hili alijua hata kusalimia. Limtu lenyewe limekaa hapo tu kama parachichi.
Basi. Salimia kakako vizuri.
Kaka mambo.
Kaka nini? Hivi wewe ni wa kuniambia mambo wewe? Wewe si mdogo wangu wewe? Hivi hauna akili eh? Hivi kaka lijitu gani? Yaani salamu alijui. Umelitoa wapi? Umeliokota? Au lilikuwa linaishi kule lilikokuwa linaishi, lilikuwa linaishi machakani au?
Wewe.
Kwanza wewe ndio huyu sio mtu.
Kaka nisikilize.
Kaka nakuheshimu sana. Lakini kwa hiki kidada ulichoniletea eti dada dada. Kwanza mimi sina dada wa hivi mimi.
Frank, naomba nisikilize. Wewe. Huyu ni kaka yako. Na nadhani nimekufundisha kabisa misingi mizuri. Msalimie vizuri kaka yako.
Kumbe unapenda sana salamu. Aya, shikamoo.
Marahaba, hujambo. Hivi ungenisalimia toka zamani hivyo tungelikuwa. Afu wewe hivi mbona unakuwa kama una akili wewe eh?
Afu mkaka acha kunipanda kichwani.
Sio kukupanda kichwani. Kwanza wewe sijui lichoto. Chotara wajua wapi wewe?
Nakutia makofi mimi.
Haya, basi.
Unanitishia hiyo rangi ulionayo. Hiyo rangi ulionayo hata mbwa anayo.
Basi. Utampiga kaka huyu, utampiga mimi makofi huyu.
Hebu naomba kae. Kaa chini hapo. Wewe. Kaa chini. Wewe.
Kaka, hebu kaa kaka.
Naomba tulie na wewe.
Kaka, hata kupigana mimi mwenyewe naweza.
Ah, kama naweza simama.
Hebu kaa.
Wewe usinione hivi nitakutia vibao.
Wewe.
Hey, chezea kwingine.
Mbona unisikilizi? Mtagombana mpaka lini?
Kaka, mimi siwezi kusikiliza ujinga kaka.
Naomba kae hapa.
Toka. Kwanza kaka, mbona unakibembeleza bwana kimtu chenyewe kieleweki?
Naomba uende ndani utuandalie chakula. Nyanyuka.
Kama ni dada kweli nikuta umepika. So nikuta hapo.
Wewe, hebu naomba uingie ndani.
Kaka, mimi sitaki.
Yaani wewe Sidhani kama tutaishi kwenye hii nyumba kwa amani.
Hebu mwache.
Takuja nikufanye kitu kibaya wewe mwenye sura kama chapati wewe.
Mwache. Mwache. Kaa. Kaa.
Kaka, hivi hili ni mtu gani umetuletea hapa nyumbani? Yaani unaniletea kuja kunitambulisha dada, yaani mtu ambaye hajitambui, Akili za lenyewe kama za ng'ombe. Hivi huyu ni binadamu au ni mnyama?
Ah, wewe. Yule atabaki kuwa dada yako tu na yule atakuita kaka tu. Si umenielewa?
Mimi naomba tu, yani sasa hivi nimevurugwa sana. Naomba tukatembee basi hata kidogo, likiwa linaandaa chakula ili vimbuzi.
Sawa. Mdogo wangu katika maisha
Hata hajanionyesha sufuria ziko wapi.
wewe naomba uingie ndani.
Jiko sijui liko wapi, sufuria sijui liko wapi. Vyombo vyote vichafu ndani, napikia wapi?
Wewe si mtoto wa kike. Unataka tukufundishe na masuala ya vyombo? Rudi ndani. Shanzi mmoja wewe.
Kaka, dada gani hivi halina hata adabu? Umelitoa wapi?
Naomba nisikilize. Huyu ni dada yako. Na wewe utabaki kuwa kaka tu. Twende tukatembee tu, tukute tunaangalia na mazingira huko anapika chakula. Twende.
Dada kicharuko kama mbwa.
Hayo mwachana naye.
Asante sana kijana wangu. Umeniletea vijana ambao nawataka wakakamavu.
Sawa boss.
Hivyo basi nisiongee mengi. Nawapa masaa 6 tu.
Sawa boss. Yes, alifanya 2025, sisi tunafanya 2026.
Inabidi muwe makini sana.
Sawa boss.
Naweza mkaondoka. Hawa ndio vijana sasa. Vijana na waamini wana nguvu. Huyu kijana ni wa kweli, namtuma kazi, kila kazi anatimiza.